Wakenya wenzangu, kuna jambo la kusikitisha itakuja kutokea hapa nchini Kenya kwetu, na ni wakati inafaa tusimame kwa umoja na tukatae hii maneno. Hii maneno ya kwamba wale walioathirika na Ebola wanaletwa hapa Kenya na Uganda, na tayari serikali yetu wameweka makubaliano. Hiyo janga la Ebola ikiingia hapa Kenya, kwa kweli tutaathirika. Maana saa hii ukiangalia sekta zetu za kupeana huduma za afya saa hizi ziko chini, ambapo janga kama hiyo ikitupata saa hii tunaweza kuwa pabaya. Kwa hivyo naomba serikali na wahusika ya kwamba hili maneno la kuleta watu wa Ebola hapa Kenya isitishwe kwa haraka, isifanyike vile wanapanga, na wananchi pia tugutuke, tukatae hii maneno mapema kabla haijafika. Maana ikifika hapa itakuwa ni sisi wote tuko katika hali ya hatari. So wana usalama, kuna nchi zingine saa hii boda zao zimelindwa, hakuna mtu anaweza pita bila kukaguliwa kiafya. Lakini sisi naye sasa tunataka kuimport wale wameathirika kuleta hapa Kenya. Hapana, sisi si dumping site. Na Trump pia ajue ya kwamba kama hawezi wapeleka nchi yao huko Amerika, juu huko hata huwezi ingia bila kufanyiwa ukaguzi wa kiafya. So hapa kwetu pia inafaa tusimame imara, tukatae hiyo maneno na tuseme ya kwamba hiyo ni kitu hata kama walikubaliana na serikali, lakini sisi kama wananchi tumekataa. Wapelekwe kwao ama watibiwe huko mali wako mpaka wapone ndio waone vile watafanya. Lakini kuletwa Kenya tumekataa. Asanteni. Oh, wanabunge wa Kenya kwa jumla na wasalimu jioni ya leo, hamjambo. Nasikitika sana tena natuma salamu nini rambirambi zangu kwa wale wanafunzi wa Nakuru waliopatikana na shida usiku wa kuamkia leo. Inajiita Utumishi Girls Academy. Ni jambo la kusikitisha sana kuona majanga kama hayo yanatupata muda huu. Maana kupoteza watoto kwa ajali kama hiyo yenye maybe inaweza zuiliwa inashangaza sana. Pole kwa wazazi wale wamepoteza wana wao na wale waliopata majeraha pia tunawatakia afueni ya haraka. Ni ajali imetokea, hakuna kitu tunaweza fanya, lakini ni uchungu. Na nataka kuongea na wahusika wa usalama. Hizi mashule za boarding haswa za wasichana inafaa waangalie sana, na hata ikiwezekana wakuwe wakikuwa na walimu kwenye dormitory zao. Maana unapata kwamba wanafungiwa kwenye dormitory, walimu wameenda na vifunguo, by the time kisanga imeanza hakuna mwenye anaweza waokolea. So naomba waziri wa elimu angazie hiyo swala na tupate jawabu ile inaweza zuia hizo majanga zingine kutokea. Kila laheri kwa wale wenye pia wamefika hapo kusaidia kushughulikia wale walipatikana na majeraha, wale wamefiwa, tunawaambia pole sana na Mungu awafariji. Asanteni.